Na siri inayonisumbua moyoni mwangu, kukueleza ukweli, sina sababu kukuficha. Mapenzi yangu kwako, ukweli wa hisia zinanisumbua. Niliteseka sana na mapenzi, nipe nafasi moja, hakika utojutia. Nakupenda, say oh, this is my time, oh. Kupendana na wewe kipenzi, time of love, love, oh. Time, time, oh, time, time of love, oh. Muda wa mapenzi na wewe.
Oya babu, hizi unajua dharau hizi alizoleta udogo. Unajua katudharau wote mzee wangu. Oh, hajajua kama mimi jela mzee nilikuwa na geng langu. Alafu ile mimi kule jela ilikuwa ile hivyo yani. Ushanielewa? Sasa hii oya.
Nilikwambia lakini. Yaani nilikwambia huyu mtoto tangu kaanza kupaka vipodozi kabadilika. Yaani vile vipodozi unaweza ukasema kwamba vimembadilisha jinsia kwa sababu mara kwanza hakuwa hivi. Umeshanielewa? Mwanaume mwenyewe umeona alivyokuja. Si umeona miguu yake ilivyo? Ha? Miguu imechubuka chubuka, sasa mtoto wa kiume kweli unafanya vile? Hmm? Yaani kwa lugha nyingine ile tunasema ni hasara tayari. Ni mtihani mzito ule. Mtoto wa kiume huwezi kuwa vile. Sasa bora wewe umeona leo alivyoleta dharau.
Oya mzee wangu, nichia mimi udogo. Mimi huyu nitamfunda vizuri. Alafu nitamtafuta kwa mara nyingine mara ya mwisho. Hawezi kutuletea dharau zaidi design hizi udogo. Anatucholea maskani. Eh? Oya, dharau ujue.
Sasa umesikia? Hiyo kazi mimi nakupa wewe sasa hivi. Wewe ndo mfundaji. Nakupa umfunde huyu mtoto kama kawaida yako. Yaani mifundo iendelee. Sijui unanielewa. Kwa sababu huyu mtoto tayari kashaenda na upepo wa kujichubua chubua kaenda nao. Sasa tuwezi tukamlaumu. Kwa vile mfundaji yupo utaifanya kazi yako vizuri. Mimi sina neno hapo.
Oya dharau alafu maskani mwanangu hivi.
Ndio hivyo. Kabadilika, yani kudevelop kipindi kile na sasa hivi ni tofauti. Mambo yanabadilika na yeye kabadilika. Anaenda na upepo yani, sio unajua? Kwa hiyo upepo wa kujichubua na yeye kaenda nao. Sio na alivyo.
Kesho jitahidi uwahi mapema kwa sababu nataka tumalize kazi mapema, alafu nikutume bandarini ukafuatilia mizigo. Sawa?
Sawa bosi,
Unaelekea wapi kwani sasa hivi?
naelekea nyumbani.
Okay, fine. Naweza kudrop.
Haina shida, nitashukuru pia.
Lakini mi naona ungemsamehe tu, kosa moja sio kosa.
Achana na mimi. Mimi nataka rafiki ambaye nikimwambia kitu anisapoti na sio kunipinga kwa kila kitu. Tuachane na hilo. Kuna kijana alikuja kanivuruga kichizi, yani akili yangu haiko sawa kabisa.
Jamaa gani tena huyo?
Jamaa fulani hivi muuni kapanda hewani, alikuja kumuulizia kendi, yani vitu vyangu kabisa, ana bodi yani uchizi kakatika. Fanya kama unaona. Basi mimi mwenzako nikionaga kaka kamao navurugwa. Yani imagine akikushika akakufinyanga, yani unahakikisha mwili wako yani mishipa yote imeachia.
Sasa mimi ndugu yangu nikionaga watu kama hao kiukweli sielewi, na vurugu hatari. Usicheke Queen. Unajua sisi tunatembea na wanaume wengi sana. Tunatakiwa kupata mwanaume fulani ambaye unatakiwa kuwa naye, ambaye yule mwanaume akikushika anakufinyanga kisawasawa, ukitoka hapo mishipa yote imeachia. So unakutana na mwanaume unatoka hapo bado kiu hujakata. Mimi sipendagi mambo hayo. Huko migodini kote wananijua mi kazi kazi. Kwanza kabla ya kuingia kwenye show naanzaga tunakula tunashiba, alafu fanya kama unaona, yani tunakitumia chumba chote ni humu tu. Nakukumbusha,
Ndiyo.
usicheke sana, sema nilikuwa nakukumbusha tu. Kiukweli huyo kijana amenikaa sana akilini mwangu. Nakukumbusha tu, huyu jamaa kanikaa akilini mwangu sana. Ngoja tuone itakavyokuwa.
Sawa, wewe ndo mwenye maamuzi na hiyo ndo choice yako.
Dogo, unahisi njia unayopita iko sawa?
Kwani unatakaje? Ujue wewe nimekuvumilia sana. Hivi unahisi kama mimi nakuogopa sana eh? Sasa nataka nikufahamishe tu kwamba RK uliyemzoea sio huyo. RK wa sasa hivi ni mwingine kabisa yani.
RK, mimi sipo hapo kwa ajili ya kugombana. Kumbuka mimi na wewe ni damu moja. Hatuna haja ya kugombana. Lakini mimi nilikuwa nakuuliza wewe, unahisi hiki ambacho unakifanya uko sawa? That's it.
Iwe sawa isiwe sawa, wewe inakuhusu nini? Mimi nilichokiamua ni kuokoa mke pamoja na kizazi chake. Hayo mengine wewe hayakuhusu. Hivi kwanza unanichukuliaje? Hivi kwanza unanichukuliaje mimi? Eh?
RK, mdogo wangu, na tumefikia huko. Unanikunja mimi kaka yako.
Mimi siogopi chochote. Hivi unahisi kwamba mimi nakuogopa? Siogopi chochote sasa hivi na niko tayari kwa chochote. Bro, umezidi kuninyanyasa wewe.
Sasa mimi nakunyanyasa nini RK? Kuna mapenzi? Kama kuna mapenzi hata wewe mwanamke mwenyewe hata kuseksi naye hajawahi. Shida iko wapi RK? Hivi tu unanikunja hujafanya mapenzi na mwanamke. Hivi ungekuwa tayari ushafanya naye mapenzi, si ungeniua mimi ndugu yako?
Sio kukuua tu, nitakufyeka kabisa. Umezidi.
RK, acha kuwa limbukeni wa mapenzi. RK, nitakupiga kichwa kimoja, utaameza meno yako alafu utajinyea.
Utaenda kunitawaza mwenyewe. Unanitisha mimi kunipiga, kuning'oa mimi, unanitisha mimi? Unafikiri mimi nakuogopa?
Kipenzi,
Leo kuna kitu nataka nikufanyie surprise.
Mm?
Ombi lako uliloomba kwa muda mrefu leo limekubaliwa. Nipo tayari kukuzalia. Kwa sababu ni mwanaume ambaye umebadilika sana kwa kiasi kikubwa. Ni mwanaume ambaye nilikuwa nikikuhitaji katika maisha yangu siku zote. Nimekuchunguza tabia zako, yaani toka tunaanza mahusiano yetu mpaka sasa hivi nimegundua umebadilika sana. Umekuwa ni mwanaume ambaye unanisikiliza sana kuliko kitu chochote kile. Kwa hiyo sina budi, nimeona tu bora nikuzalie. Yaani hata ukisema watoto 10, mimi nipo tayari.
Sawa. Kwanza cha kwanza kwambia asante sana kwa taarifa njema, lakini cha pili pia nikwambie nilikuahidi kuwa nitabadilika, na kiukweli umenibadilisha wewe kwa sababu ya mapenzi yako kwangu. Wajua mapenzi yana nguvu sana kushinda hata jenereta, eh? Kwa hiyo ahadi yangu itabaki pale pale, nitafuata ambacho utaniambia, na ikitokea sasa kuna mtu yoyote anataka kuyaharibu ya mapenzi, kiukweli nitakula naye sahani moja mpaka nihakikishe kuona hatima yake.
Jamani wakudivila, si nitanenepa sana jamani.
Sawa, mi pia natamani pia uendelee kunenepa zaidi ya hapo, lakini tu kishepu chako kibaki vile vile. Lishepu taniua mimi mwaka huu.
Yaani una vituko jamani, kaa. Sijui ulikuwa wapi.
Kama wanagombana,
Mimi siogopi chochote.
Hapana mama, atakuwa ni Lakio anaangalia runinga.
Hivi unahisi kwamba mimi nakuogopa? Siogopi chochote sasa hivi na niko tayari kwa chochote.
lakini mimi nasikia kama sauti ya Duma na Rakio wanagombana, si ndio hao?
Lakini nitakupiga kichwa kimoja.
Kutakuwa na usalama kweli mama?
Hebu ngoja kwanza, masikio yasitudanganye, tuendelee na kikao chetu.
Unanitisha mimi kunipiga, kuniua mimi, unanitisha mimi?
Jana tumeongea vitu vingi, tumeongea maneno mengi ya mapenzi matamu mazuri, lakini mara hii nikiondoka nataka tule kiapo.
Mm?
Maana kuna mienendo siielewi. Mimi na wewe nataka tule kiapo cha kifo.
Moyoni mwangu. Kukueleza ukweli, sina sababu kukuficha. Mapenzi yangu kwako, ukweli wa hisia zinanisumbua. Niliteseka sana na mapenzi, nipe nafasi moja, hakika utojutia. Nakupenda, say oh, this is my time,